Mheshimiwa Waziri ameyasema hayo mapema leo hii alipokuwa akizindua kongamano la wanaume mkoani Iringa. Mheshimiwa Waziri ameongeza kuwa tafiti zinaonyesha mkoa wa Iringa watoto 339 wamebakwa na wengine 48 wamelawitiwa kuanzia Januari mwaka 2023 mpaka Oktoba mwaka 2024.
Ili huyu mtoto tumtengeneze, ilikuwaje? Watoto wanasema nilikuwa nabakwa nyumbani. Yaani we baba huko nyumbani, watoto hujui wamelala saa ngapi, wameamka saa ngapi, kila siku umekuja bui. Wanafanyiwa vitendo vyote vya ukatili hata hawakwambii. Watu wanakimbia nyumbani kwa vipigo. Baba, ongoza familia yako. Weka wosia wako mapema ujulikane. Ah, wosia wa nini huyu mwanamke? Mimi wosia nikianza kuweka sasa anajichulia nife ili alisimame. Nani kasema haya mambo?
Aidha, Mheshimiwa Waziri amewataka wanaume nchini kote kudhibiti hasira zao pale wanapokuwa wamekerwa na wenza wao ili kuzuia ukatili wa kijinsia kama wanavyodhibiti maradhi yao wakati wa kuumwa kwa kutumia dawa.
Makongamano kama haya yatawabadilisha wanaume wengi. Wataanza kujiona kumbe wao wana mapungufu. Kwa sababu kama wamejaliwa hasira nzito, tuna huduma mbalimbali za kijamii, tuna maofisa ustawi wa jamii, tuna maafisa wa saikolojia. We kwa nini usijikubali? Mbona ukiumwa kichwa unatafuta zahanati? Mbona tumbo likikuuma unajua uende zahanati? Mbona homa ikikupata unajua cha kufanya? Mbona ukiishiwa hela unajua cha kufanya? Kwa nini hasira zikikushika hujui cha kufanya? Huna mpango wewe wa kumiliki hasira zako na kuzitengenezea njia ya kupumua. Mpaka wewe ukiwa na kisu tu uchinje mtu damu zitoke, wewe ukiwa na bunduki tu ufyatulie mtu, wewe tu unataka uende uchinje watu, wewe tu unataka nyumbani kwako watu waunguze moto. Yani wewe tu. Hizo ni sifa za kiongozi gani sasa?
Kauli hii ya Mheshimiwa Gwajima iliibua hisia za mkuu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Peter Serukamba na kutoa historia ya maisha yake, kwa nini yeye hajawahi kumpiga mkewe. Amesema kuwa yeye amefundishwa na wanawake wawili jinsi ya kuwa mpole, kuwa mvumilivu na mwenye kujituma kutafuta maisha. Wanawake hao ni mama yake mzazi na mwingine alikutana naye akiwa kazini.
Nakumbuka alikuwepo dada mmoja, babake alikuwa amekulia Ulaya, mtoto wa balozi balozi hivi, msichana amemaliza university, dada mkubwa. Nitawachekesha leo. Akawa ananifundisha how to be a good man. Mara yule dada maskini dada alifariki. Akaniambia, unajua Peter, wanawake wanapenda mtu mtulivu, usiyesema sema sana, lakini lazima uwe msafi, ujipende. So to me it was a class from her. Nikija ofisini ananiambia, today you look good. Siku zingine sema, ah, sio unavaa hivi. Sikumuona ananinyanyasa. Nilichukua ni opportunity ya mimi to be a better man.